Kwa mtazamaji, wakazi wa eneo bunge la Tiaty kaunti ya Baringo wamekosoa hatua ya ujenzi wa shule ya kipekee ya sekondari umbali wa kilomita 10 kutoka eneo walilokuwa wamependekeza. Wanasema hatua hiyo ni ya kuwanyima watoto wao masomo. Nina Shaban anaarifu.
Kizaazaa kilizuka katika eneo la Kokwatoto Tangulbei, kata ya Tiaty, kaunti ya Baringo, wakati wenyeji walipovurugana na maafisa wa usalama kwa kile walisema ni kunyimwa haki yao. Wanasema walikuwa wamependekeza shule ijengwe karibu na makazi yao, ila kilio chao hakijasikilizwa kwani imejengwa mbali na wao, suala ambalo wanasema litawanyima wenyeji nafasi ya wanao kusoma.
Sisi kama wakaaji wa Orus, watoto, sisi tumeamua kusomesha watoto wetu, na sasa tukiwa hivi watoto wetu wote wako shule, lakini tumeshindwa, madarasa yetu yamejaa. Kuna pia watoto wetu wako kwa madarasa ambayo hayamo pale. Kwa hivyo tunataka madarasa matatu yajengwe sahihi mara moja, shule yetu ikuwe JSS. Tutoe watoto wetu wote wasome kwa shule yao.
Wakazi hao ambao kwa muda mrefu walikuwa wanajihusisha na tamaduni za kale kama za wizi wa mifugo na ukeketaji, wanasema lazima shule ijengwe karibu nao ili hulka hizo za awali zikatizwe.
Mimi kama mama sasa niko na huzuni na niko na shida kubwa, watoto wangu wanatairiwa huko na watu wanafanya mikutano yao hapa na kula pesa yao na watoto wanatairiwa huko. Nasema ati Orus tumebadilisha. Wanatuharibia jina.
Eneo lote lina shule tatu za msingi na hakuna ya sekondari. Shule hiyo mpya ya Orus ilipokea shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi kupitia fedha za maendeleo ya maeneo bunge katika bunge la Tiaty, na inatarajiwa kuleta mabadiliko sio haba eneo hilo. Kwa mujibu wa wenyeji, wanasema walipendekeza shule hiyo ijengwe katika eneo la Orus, lakini baadaye ilibadilishwa na kupelekwa Kokwatoto, umbali wa kilomita 10 kutoka Orus, hatua ambayo itawaathiri wanafunzi wa eneo la Pakahili na Dome na eneo la Silale.
Watu wa Pokot wamefunguka akili na kichwa na macho kwa sababu wanataka maendeleo.
Huku mbunge wa Tiaty William Kamket amesema serikali kupitia NGCDF iko mbioni kujenga shule katika eneo hilo ili kuziba umbali ambao watoto wanalazimika kutembea wakati wakienda shule.
Wale wa Orus, wale wa Kokwatoto, wale kutoka Siria, wale kutoka Katungura, kila mtu anataka kuwa na secondary kwake, kwa sababu hiyo shule ni jambo la muhimu. Na hii community ya Pokot sasa wanataka elimu kwa fujo, na ndio maana wanapigania hii maneno.
Katika mwaka wa fedha 2023-2024, sekta ya elimu ilipokea sehemu kubwa ya bajeti ya kitaifa na mgao wa jumla wa shilingi 628.6 bilioni zinazowakilisha asilimia 27 kwa ajili ya masomo.